Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari yetu ya kuja Dar es Salaam ilikuwa nzuri, tumefika salama, hilo ndo la kwanza. Lakini pia tunakwenda kuanza mzunguko wa pili, mzunguko wa lala salama, tukiwa na kumbukumbu ya kupoteza dhidi ya wapinzani wetu kwa mchezo wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa tumefanya maandalizi yetu, tuko salama na tuko tayari kwa ajili ya kupambana na Ruvu Shooting hapo kesho, Mungu akijalia tukamka salama. Kikubwa ni kwamba maandalizi ndio yanayokupa unachokwenda kufanya huko mbele. Kwa hiyo tumepata muda sasa hivi kama wiki mbili hivi toka tulikuwa tumepumzika toka mchezo wetu wa mwisho, na tuna uhakika kabisa kwamba sasa hii ni raundi ya lala salama, ili kwa sababu ukiangalia tulipokuwa na tulipo sasa ni tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa morali kwamba kesho ni mchezo mgumu, lakini kwetu sisi tunataka tupambane, tuhakikishe tunapata pointi tatu ili tuweze kusogea kule tunapopahitaji. Kikubwa ni kwamba sisi hatuangalii zile mechi za nyuma kwa sababu tayari zishakwisha. Sisi tunachoangalia ni mechi ambazo ziko mbele yetu kama Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ukiangalia sisi na wao, wao wako nyuma yetu kwa point ambazo tuko sawa, tuna kwenye tofauti ya magoli. Kikubwa sisi tuna hakika kwamba mechi ni ngumu na ule utendaji wa uwanjani ndio utakaomfanya mtu atoke pale alipo kusogea juu. Mimi nafikiri Ruvu Shooting walivyokuja nyumbani walichukua pointi zote tatu. Sasa kama walikuja kwetu wakachukua, huu ni mpira. Ile mechi imekwisha, hii ni mechi nyingine. Na sisi tuna uhakika kwamba tukienda pale utendaji wetu ukawa bora, tuna uwezo na sisi pia kupata pointi tatu. Hicho ndo kikubwa. Mimi nafikiri kwenye mpira vipo vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Unaweza ukacheza vibaya ukapata matokeo, unaweza ukacheza vizuri ukakosa matokeo, na vile vile unaweza ukacheza vizuri ukapata matokeo. Kwa hiyo wana Ihefu wawe na imani kwamba kufanya vibaya kwa raundi ya kwanza hatuwezi kufanya vibaya tena raundi ya pili. Hii ni raundi nyingine. Tunajua kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu atujalie, kwa sababu tumekuwa tukicheza vizuri pengine tunakosa bahati. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate bahati ya tunapotengeneza nafasi tupate magoli ili timu yetu iweze kutoka huku ilipo isogee. Na ukiangalia tulipoanzia na tulipo sasa ni tofauti. Kwa hiyo tuna hakika kwamba wananchi, washabiki wetu wote wa Mbarali wanatuunga mkono, wataendelea kutuunga mkono ili tuweze kutoka hapa tulipo. Kwetu sisi ni mechi ngumu tunavyojua, kwa sababu hii ni ligi. Mechi ngumu, mechi ngumu sana. Ukiangalia Ruvu Shooting kama walikuja kwetu kama nilivyosema hapo awali kwamba wakachukua point. Sasa kama ile mechi imekwisha, sasa hivi tunaangalia hapo kesho, Mungu akitujalia na wachezaji wetu wakamka wako salama kabisa, mimi na hakika tutakwenda kushindana. Tutakwenda kushindana na maamuzi ya wachezaji ndio watakaoamua mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Nafikiri kikubwa kwenye mpira ni bora utengeneze ukose kuliko kuwa hautengenezi. Sasa kwenye viwanja vyetu vya mazoezi tunaendelea kufanyia kazi eneo hilo, na tuna hakika kwamba yale mapungufu yaliyokuwepo yatakwenda yanapungua na hatimaye tutafika pale ambapo tunapahitaji.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.